Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Msisiri A huko Mwananyamala jijini Dar es Salaam, Bwana Jumaa Mbena amesema kitendo cha wananchi kujenga nyumba katika bwawa la Tengeneza ambapo tayari serikali ishapiga marufuku ujenzi huo ni kukiuka maagizo ya serikali na kwamba wananchi hao wanatakiwa kusitisha ujenzi huo mara moja. Akizungumza na Kurasa katika eneo hilo, mwenyekiti huyo amesema atakwenda kwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni kutoa taarifa za ukiukwaji wa maagizo hayo ya serikali kwa kuwa mkuu wa wilaya ndiye aliyetembelea eneo hilo hivi karibuni na kujionea athari zilizopo na kutoa maagizo ya kusitishwa kwa shughuli zote za ujenzi ili bwawa hilo libaki katika hali yake ya zamani.
Wajibu wangu mimi ni kutoa taarifa katika ngazi za juu, na nimeshaandika barua, imeshakwenda kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya kumtaarifu kwamba alituletea excavator hapa kwa ajili ya kuchimba. Tunamshukuru sana mheshimiwa mkuu wa wilaya. Lakini bahati mbaya katika kuingia eneo hili watu walivyojenga mbele kukawa kuna nyumba mbili ambazo ndio njia ilitakiwa ipite. Kwa hiyo uwezo wa kuzivunja sisi hatuna. Imebidi turudishe tena taarifa kule, ikiwezekana wawafidie hao watu ili ipatikane sasa barabara ya kupita ya excavator ili iweze kufika katika eneo hili tuweze kuwakomboa watu wa eneo hili.
Labda ruhusa ya kujenga kwenye eneo hili hawa watu wameitoa wapi?
Sisi tumekuta wameshajenga kwa sisi tumeingia hapa kama mnafahamu, sisi mimi nimeapishwa tarehe 6 ya tarehe 6 mwezi Januari mwaka 2015.
Tuendelee na Kurasa. Kampuni ya mawasiliano ya simu za mkononi nchini ya Tigo na ile ya Samsung Electronics Tanzania kwa pamoja wameungana kwa ajili ya kutoa simu mpya ya Samsung S9 na Samsung S9 Plus. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari leo jijini Dar es Salaam, meneja mawasiliano wa Tigo Bi Woinde Shizel amesema chini ya muungano huo mteja wa Tigo akinunua simu hizo ataweza kupata GB 3 za internet bure kila mwezi kwa muda wa miezi 6.
Tigo inafahamika kwa ubunifu wa huduma na bidhaa zetu, na hii imedhihirishwa na sisi kuwa wa kwanza kulaunch Facebook ya Kiswahili Tanzania, pamoja na wa kwanza kulaunch kuwa na smartphone ya Kiswahili Tanzania. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo ni baadhi ya vitu ambavyo sisi tunajivunia kwa sababu tunaelewa matakwa ya wateja wetu au yale mahitaji ya wateja wetu. Kwa hiyo hivyo vikiwa ni baadhi ya vitu, ndio maana sasa tunakuwa sisi kampuni ya kwanza kabisa kuwa na bidhaa hizi au kuwa na simu hizi kwenye maduka ya Tigo ambayo yameenea nchi nzima.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kukosekana kwa miundombinu thabiti ya kupitisha maji hasa mvua zinaponyesha katika kata ya Makumbusho jijini Dar es Salaam kumesababisha kuwepo kwa hali ya kutuama kwa maji katika mitaa hiyo, huku ikielezwa kwamba ufinyu wa mifereji ya kupitisha maji nao umechangia kwa kiasi kikubwa kuwepo kwa hali hiyo. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Makumbusho Bi Salama Chaurembo ameiambia Kurasa leo kwamba wakazi wa mitaa hiyo asante kwa ATV.